Hapa tuliokuwepo hatuna vitambulisho. Kwa hiyo hata uhamasishaji unakuwa ni hafifu, kwa sababu mpaka tuanze kujieleza. Tukiwa na vitambulisho, t-shirt au vitambulisho vingine, tunapokuwa kwenye jamii moja kwa moja tunaweza tukatoa uhamasishaji wa bima ya afya. Lakini pia tunaomba kwenye maparokia kuwe na vibao ambavyo moja kwa moja vinaonyesha kwamba pale kuna huduma ya uhamasishaji wa bima ya afya. Itasaidia. Kwa mfano, haya mabango yakikaa kwenye maparokia yataleta impression nzuri na kuweza kufanya nani. Lakini kuna changamoto nyingine kubwa sana. Ukichukua parokia nyingi tumekuwa na wanachama, lakini changamoto nyingi zimeshindwa kutatuliwa kwa wakati na zimesababisha watu wengi waliopata bima mara ya kwanza wameshindwa kurenew kwa sababu wameona kwamba kujiunga kwa kweli inawapa kero fulani ambazo zinashindwa kuweza kuwashawishi waendelee kutoa huduma. Sasa sisi tukiwa kama dekania ya Mbezi Luis tunaomba haya mambo myatazame, hasa hospitali zile zikisogezwa. Wilaya yetu ya Ubungo, kama alivyozidi kusema jirani yangu alivyotangulia kusema, kuna changamoto hospitali. Wilaya ya Ubungo imesaulika kabisa. Tunatembea kilomita 15 kutafuta hiyo huduma. Kwa hiyo tunaomba kuna hospitali nyingi zina sifa katika maeneo yetu ziweze kuingizwa kwenye mpango, na tukiingiza kwenye mpango, lengo la kupata wanachama 100 kwetu sisi litakuwa ni jepesi sana. Tunaomba ili wamzingatie ili tuweze kufanikiwa, sambamba na kupatikana kwa fedha ambazo zitaweza kuhamasisha wale wahamasishaji kuingia kwenye maparokia na kuweza kufanya uhamasishaji. Naomba kuwasilisha na naomba nikabidhi zile fomu mlizotuambia kwamba tuje nazo. Asante sana.
Asante, yeye ametumia mfano mzuri kwamba hizi alikuwa nazo fomu za watu wangapi?
Hapa ni 20, lakini tunakaribia 20 na zingine tulishapeleka awali.
Sawa, tunamshukuru.
Nafasi nimshukuru mama pale, Mama Flavia. Kwa kweli nimekuwa na changamoto nyingi za wateja, ameweza kututatulia kwa wakati. Mama, asante sana.
Asante, tunashukuru Kibaha. Sasa tunahitaji fomu kama hizo ambazo ziko maparokiani, ziko kwenye dekania, tunaomba ziletwe. Wale wanaozipeleka moja kwa moja msipotelee huko maparokiani.
Yako covered ni namna tutakayowadhibiti kutokana na wingi utakaokuwa nao, tunaita law of large numbers. Uwezo wa kiuchumi kuwa mdogo kwa baadhi ya waumini, hivyo kushindwa kulipia ada ya bima. Makubaliano yanawezekana. Mapendekezo: parokia kwa kushirikiana na waumini hizo na utaratibu maalum wa kuwasaidia wale walio na kipato. Lazima kanisa tuwe na ubunifu sahihi. Ongozo na Roho Mtakatifu, yote yanawezekana. Pia tutumie tafiti na wataalamu mbalimbali ambao tunao kanisa katika kubuni bima ambazo zinaendana na wakati. Tuna Just Masawe. Tumsifu Yesu.
Biashara kutoka parokia ya Kinyerezi, hiyo ni parokia ya Kinyerezi peke yake,
Na Kristo Mfalme wako wateja 25.
Na Kristo Mfalme wateja 25. Dekania hiyo mpaka sasa wana wateja.
Ambazo nakabiliwa na changamoto mbalimbali. Mojawapo, namna ya kupata eneo sahihi la kuweza kupata matibabu, na wengi tulikuwa tunatarajia kwamba hospitali yetu ya Rugambwa itaweza kutusaidia. Matokeo yake wanaokwenda kutibiwa pale katika hospitali ya kupata huduma na kulazimishwa wachangie zaidi, jambo ambalo wengine limeweza kuwafanya wafike mpaka katika vituo vyetu vya Clavia na kwenda kulalamika na kuhitaji maelezo ya zaidi. Kumetokea na wahitaji waliotaka bima ya maisha, tukaambiwa umri wa huyu kama utakosa bima ya afya, basi wote tukimbilie kwenye bima ya maisha. Kanisa haliwajali wazee ambao Mwenyezi Mungu anazidi kuwapa umri wa kuweza kuishi, na pili kujaribu Kuendeleza ile kauli mbiu ya wazee kama ni hazina katika kanisa. Kwa hivyo kama wasipopata matibabu, manake inaelekea kanisa linataka wazee wakose matibabu, wafe haraka, vijana waibuke. Sasa jambo kama hilo inakuwa sio sahihi ya vikundi vile, utakuta kubuni utaratibu mpya.
Viongozi tulioteuliwa katika dekania, mimi ni mwazini. Mwenyekiti bado hajafika, baba askofu, katibu bado hajafika, na mratibu wetu wa dekania mtakatifu yupo njiani. Taarifa kama ifuatavyo. Katika dekania yetu, parokia ambazo zilizojitokeza na ambazo tulizopita kuhamasisha ni Familia Takatifu Mburahati, inayofuatia ni Msimbazi Center, Mtoni, Chang'ombe. Hao wamejitokeza kiasi kwa uchache. Familia Takatifu walijitokeza, wengi wao walikuwa ni ile ni miaka 70. Lakini katika wale watu wangu waliokuwa wamejiunga walilipia na wakakaa ndani ya miezi mitatu. Tulipoendelea kufuatilia, viongozi walikuja kutoa hapa taarifa. Nadhani unanikumbuka baba, nilikuja kulalamika, wakaniambia kwamba muda wao umeisha, hawaruhusiwi tena. Kwa hiyo katika Mburahati watu walikata tamaa na hawakuweza tena, na kwa muda mrefu tukihamasisha watu wanasema kwamba hii bima hatujaielewa bado. Katika Chang'ombe, lakini taarifa zao tulizileta hapa katika kikao cha mwaka jana, hawakuweza kufuatilia tena viongozi wa bima ya afya, na wale wazazi mpaka sasa hivi hawajapewa huduma yao, na walipata tatizo, walifiwa na mjane mwenzao, na tulitoa taarifa tukatumia pesa zetu na hazikurudishiwa, wakasema kwamba muda wake marehemu ulikuwa umeshakwisha. Kwa hiyo sisi wahamasishaji kati kuna aliyefika Upanga, ushirikiano hakuna. Tunakuja katika parokia ya Buguruni. Kinachofanyika, nilitoa malalamiko kwa pewa muda, na watu wengi waliojiunga wakimaliza muda wao hawawezi tena kurenew ile bima. Asanteni.
Na kuelewa.
Kifo. Chanika tumeondokewa na mwanachama hai wa Nia Njema. Macho na masikio ya wanachanika wanasubiri kusikia, je, mafao tulikuwa tunayahubiri na kuyahamasisha yatamfikia mlengwa? Baba Askofu, ninapenda sana kuomba parokia hizi kama parokia 10 ambazo hazijafikiwa na mpango huu wa Nia Njema tuweze kupata tena wasimamizi, tuweze kwenda nao huko kwenye hizo parokia zingine ziko pembezoni sana, tuweze kuzitembelea na kuzihamasisha. Sio kwamba hawataki kujiunga na mpango huu wa Nia Njema. Wengine masikio yao na macho yao leo ni mara ya kwanza, kwa sababu nitumia nguvu nyingi kuhamasisha parokia nyingi ili waweze kufika hapa, na naona wengi wameweza kufika, wanachama wapya kabisa ambao watasikiliza hii semina na kujiunga. Mwisho, ninawashukuru sana watu wa huduma wa Clavia ambao ninapowapigia simu wanaweza kunielewesha na kutuelewesha wasimamizi wote, na sisi tunaweza kuwaelewesha wale ambao wanaturushia mawe mazito, wanatulia kidogo. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunamshukuru sana kwa uwazi wake kutoka dekania hiyo. Basi dekania ya